Aziz Ki,
Pacome Max.
Pacome, Maxi, hata wakati mwingine unaona kabisa wanakata upepo, lakini bado ameendelea kuwashikilia. Nini kimebadilika Hansi kwa Gamondi katika mechi za hivi karibuni? Na ili hali tulikuwa tunasema hapa kwamba Yanga wana squad kweli kweli. Bila shaka una kumbukumbu naso eh?
Kabisa kabisa.
Ya, ndio. Hansi, lete maneno sasa.
Yeah. I'm sure kwamba kila kocha huwa na falsafa yake, na kocha Nabi alikuwa ni muumini wa kuamini kila mchezaji mbele yake.
Ndio. Yeah. Yeah.
Yaani kila mchezaji alikuwa na uwezo wa kupata nafasi akionyesha kwenye uwanja wa mazoezi.
Manake kina Sure Boy aliperform vizuri sana mechi na Club Africain, kina Mudathir Yahya, kina Faridi Musa no, yes, yes.
Yeah, ni kweli kabisa. Yeah. Ni kweli kabisa. Yeah. Paka Mzize naye ndo kaja kumtambulisha, tumemuona pia alipata nafasi. Yaani Mzize anatambulishwa mbele ya Fiston Kalala Mayele na Kennedy Musonda.
Yeah.
Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo Nabi alikuwa ni muumini wa kuamini kila mchezaji mbele yake. So hiyo hali ya kuamini kila mchezaji ilifanya Yanga kuwa na squad pana, yani kikosi kipana, kwa sababu kocha Nabi alikuwa na uwezo wa kupanga vikosi vitatu mpaka vinne kwenye mechi nne tofauti na vyote vikadeliver matokeo.
Yeah.
Kwa mfano, Yanga wanakwenda away kucheza na Rivers United. Katikati ya wiki walikuwa na mechi na KMC. Kocha alifanya mabadiliko ya wachezaji 8 wa first 11. First 11 karibu yote ikapumzika. Lakini ile mechi Yanga wanaenda kupata ushindi. Nadhani alifunga Clement Mzize goli mechi na KMC kama mnakumbuka. Then wale wachezaji wanapata wiki nzima ya kupumzika, wanakwenda away dhidi ya Rivers United, wanamfunga pale pale Rivers United. Alikuwa na hiyo ability ya kutengeneza kikosi cha Yanga kuwa kipana. Yanga walifanikiwa pakubwa. Lakini this time around Nabi hayupo. Amekuja kocha Gamondi ambaye pia naye ana falsafa zake na kuna imani zake ambazo anaziamini na aina yake ya mpira anaofundisha ni tofauti na wa kocha Nabi. Huyu ni muumini wa heavy metal football. Yanga wana press kwa nguvu, Yanga wanatembeza mpira kwa nguvu, yani mpira unatembea kwenye space kwa nguvu. Ndio maana wapinzani wamekuwa wanafungwa sana goli 5 Yanga ukiwakuta kwenye ubora wao. Means Gamondi kaja kuitoa Yanga kwenye level moja kaipeleka kwenye level nyingine. Ndio maana wamekuwa wanashinda 5-5 mara kwa mara. Hiyo sio kwa bahati mbaya. Lakini sasa aina ya mpira anaofundisha Gamondi una wachezaji wake. Anahitaji wachezaji ambao technically ni wazuri, positioning awareness yao iwe ni bora zaidi, lakini pia wawe na uwezo mkubwa sana wa kufanya pressing. Ndo hapo unakuta watu kama akina Pacome, Aziz Ki, Maxi, hao wote nakwambia technically ni level yao ni ya juu sana sana sana. Huwezi kufanya comparison maybe na wachezaji wengine kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa mwalimu akaonekana kuwakubali wale zaidi. Wale anawakubali, lakini aina ya mpira wanaocheza kila wiki ni mpira ambao unatumia matumizi makubwa sana ya nguvu.
Na kiuhalisia ni kwamba ule utatu ulikubali.
Yeah, of course umekubali.
Yaani ulikubali, tunapiga tiki hapo.
Yeah, tunapiga tiki.
Yeah. Yeah.
Sasa kinachotokea sasa hivi ni kama kocha Gamondi hana imani na akina Moloko, akina Skud, akina Nkane, akina Crispin Ngushi. Lakini sio kama hakuwapa nafasi mwanzoni mwa msimu wote aliwapa nafasi, lakini wameshindwa kudeliver kile anachokitaka.
Sahi.
Na alizungumza nadhani akina Konkoni.
Kina Konkoni hawa.
Nadhani alizungumza baada ya game sijui na JKT kwamba anahitaji wachezaji wengine wapya kwenye kikosi. So sasa hivi sio muda wa kulalamika kwamba mwalimu hafanyi rotation. Mwalimu yuko tayari kufanya rotation endapo atapata wachezaji wengine ambao ni bora zaidi hao wanaokaa benchi. Kwa maana gani? Ni moment ambayo Yanga wanatakiwa kuingia sokoni kutafuta wachezaji wengine wanne.